PMTV, karibu tuzungumze michezo. Niko na Ricardo Momo, tutakwenda kugusia machache kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo. Kubwa zaidi ni kimataifa, ambapo Simba anakwenda kuvana na Berkane katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar. Mimi naitwa Betha Mswaga. Ricardo, habari yako?
Safi mambo.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu. Sasa kwa mambo rere rere naona.
Kitambo sijaku eh? Mambo rara rara.
Ng'aa sasa hivi, mashallah.
Sio mbaya.
Si ya ulompata si mwanzo.
Kazi na umri.
Ulompata na upiga mwingi.
Ricardo, tuzungumze michezo. Hili sakata la uwanja mechi kupelekwa kule New Amaan Complex Zanzibar limekuja na mijadala mingi, limekuja na maoni mengi sana. Nataka kusikia kwa upande wako, fainali kuchezwa Zanzibar kuna tofauti gani na kupeleka fainali Benjamin Mkapa?
Sasa hamna tofauti yote. Maanake jengeni viwanja vyenu. Hiyo ndio maana yake.
Sasa unadhani kwa nini jambo hili limekuja na ugumu wa tofauti?
Hakuna ugumu wote, ni upumbavu tu. Unajua sisi ubaya wetu kitu kimoja. Ili watu wabadilike, unatakikana msukumo wa wananchi.
Ndio.
Unajua mfano kama kwenye nchi kuna wananchi afu kuna serikali. Lakini wananchi ndio wanaamua nani awe rais. Ushafahamu mzuri eh? Kwa akishapatikana rais ndio anaamua nani awe mbunge. Wananchi ndio wanaamua.
Ndio.
Kwa hiyo wenye kunyoosha hawa watu ni sisi wananchi, sio hao watu wa serikali hao ushafahamu mzuri.
Wa serikali.
Kwa hata kwenye mpira ilivyo, kuna wanachama, kuna mashabiki, alafu kuna viongozi. Kwa wa kunyoosha upumbavu ni mashabiki pamoja na wanachama.
Na wanachama.
Ushafahamu mzuri?
Ndio.
Kwenye haki mnasema hii haki, kwenye batili mnasema batili. Sikuona kiongozi au viongozi kulalamikia jambo la uwanja kama kitu cha ajabu. Kwani Zanzibar ni wapi? Si Tanzania bara basi, si Tanzania pia hiyo, si ndio?
Ndio.
Kwani Simba hajawahi kucheza Zanzibar?
Imewahi.
Simba cha nusu finali ambao mpaka wameingia finali, si ndio?
Nusu fainali ilichezwa.
Sasa ugumu uko wapi mpaka ni jambo lileko? Unajua sisi tushazoeishwa kwenye ligi zetu huku kwamba kile linalotokea ni kulalamika timu kubwa, kama uonevu, kama dhulma, shawa nzuri eh? Ni vitu kama hivyo. Lakini haikuwa hivyo. Njia sahihi na njia pekee ambayo inatakikana ni kujenga viwanja vyetu sisi wenyewe ambavyo tutakuwa na mamlaka navyo sisi wenyewe, na tena vyenye ubora, picha yenye ubora.
Sawa sawa.
Mbona wana tabu na niliu CAF? CAF wanafuata sheria, sababu sheria inasema home and away, nyumbani na ugenini.
Ndio
Sasa kama unakuwa una kiwanja, itakuwa ni nyumbani ya nchi yako, sio nyumbani ya uwanja wako.
Ya uwanja wako.
Ushafahamu mzuri eh? Sasa kama nyumbani ya nchi yako ndio CAF wameangalia sehemu pahala sahihi pa fainali yao, sababu final ni mchezo ambao dunia, ulimwengu unaangalia.
Nishakuelewa. Unatazama.
Ushafahamu mzuri eh? Na hata masponsor wanakuwa wanayakinika na kwa wengi. Kwa nataka hata ile final nayo iwe na ladha, ni ionekane kwenye TV, mchezo unaonekana kabisa kwamba kule hapa inapigika finali kuanzia uwanja mpaka mazingira unaona. Unajua sio wanavyopanga viwanja. Hawataki mambo ya mashaka mashaka. Na mfano ukiangalia, mfano nakumbuka vizuri wakati CAF wanataka kuandaa hii Super League, Africa Super League.
Kweli.
Nakumbuka uwanja huo waliuchukua CAF wenyewe. Kwa treatment wenyewe walisimamia wenyewe.
Nakumbuka vizuri. Wenyewe.
Program zote zile mpaka zile show za wasanii zile walizipanga wao CAF.
Wao wenyewe.
Hajaingilia mtu yote kwa sababu wanataka jambo lao liende kiproper. Mkiachua nyinyi itakuwa mfano hapo tuambiwe tu bana pambeni nyinyi. Yaani tungepewa tu bana kiasi gani bana dola 200,000 hapa pambeni uwanja, la haula wala quwata. Hapa ningekuwa bango la kijani, hapa ningekuwa bango, yaani ningekuwa ni mtihani mtupu.
Jekundu.
Hatuwezi sisi ndio maana CAF wanasimamia wenyewe. Na huu ni mchezo wa final.
Wa final.
Kwa sababu unajua mara nyingi mchezo wa finali ni mchezo unakuwa na shirikisho. Ushafahamu mzuri eh?
Ndio.
Sio mchezo wa, ndio maana final wanachagua uwanja huu
Uwanja mmoja tu.
ndio ambao wanachagua wao shirikisho. Hamchagui nyinyi. Sababu ndio mechi yao inakuwa.
Ndio. Kwa hapo watu watofautishe.
Yaani natakiwa fahamu vizuri.
Sio Simba atakuwa kuchagua uwanja.
Kwa wale wanaangalia impact gani ambao kwa wakati huo ni sehemu gani ambao watapata kitu bora kwa upande wao wao. Kwa sababu ni mchezo wao. Ile kwa Afrika mnapewa tu kipaumbele ya nyumbani na ugenini.
Ndio, sawa sawa.
Kama unakuwa una uwanja bora utapewa uwanja bora. Huna uwanja bora wanachagua wao wanachokiona bora. Sasa sio malala, ndio sheria iko namna hiyo.
Sawa sawa.
Tumezoeshana mambo ya nyumbani kwetu huku, kila jambo tutalalamikia huwa. Mfano kama mtu kazuiliwa tarehe 8 kazuiliwa, wameandika bango hatuchezi mpaka nini, na hao kweli nao wakairisha mechi. Wanajua CAF hawana wanaenda hivyo.
Hamna hizo kuleana.
Watu mechi hizi kuna Mambo kibao watu wamegharamika kupamba kunini vitu kibao, afu ghaisha mechi kisa nini eti fulani kataka, kwa sababu ile venue ilitangaza kutoka tarehe 14 ametangaza kwamba mtatumia venue ya Benja, yani ya Amani Complex, sababu umeuona uwanja ni mzuri.
Ya Amani
Kwa hata wale wapambaji, watu timu nzima kwa shatangulia kule kwa ajili ya kufanya maandalizi. Afu eti kwa malalamiko mtandaoni, sisi sio nini mkonya tu si kafu zini, unafika kafu bodi ya ligi ni.
Ricardo, vipi kuhusiana na hizi tiketi ambazo wadau wa soka na mashabiki walizikata kwa ajili ya mchezo ambao utachezwa Benjamin Mkapa, lakini tumeshuhudia Simba nao wamekuja na tamko lao kusema kwamba zile tiketi zitatumiwa kwenye Simba Day. Unadhani utaratibu uliowekwa ni sahihi?
Ndio maana nikasema vipi? Nikasema jambo lote ili liweze kurekebishwa inatakiwa ni msukumo wa wanachama, msukumo wa mashabiki. Wenyewe wanasemaje mashabiki?
Ni kama hawaeleweki nao pia wapo katikati.
Kwa sababu unajua mtu anayekufanyia makosa mara kwa mara, maana kuna madhaifu yako kayaona. Sio nzuri? Na kisha wewe dhaifu sehemu fulani, anajua wanakuambia kitu gani. Mfano, tiketi umenunua kwa ajili ya finali, unaambiwa utaitumia kwenye Simba Day ya si mbingu na ardhi.
Simba Day.
Na ya Simba Day kwa nini? Kwa sababu ni tarehe ambayo iko mbali. Na kuhakikishia ikifika Simba Day hatatumia hizo tiketi. Yaani hiyo ameliwa. Yaani kwamba ukiitwa umeliwa.
Kwa hiyo imeshaisha yani.
Hii ndio inaitwa hiyo umeliwa. Kwa sababu sisi tunaruhusu ya mambo.
Ndio.
Kwa sababu ukizungumzia kama hivyo wapo watakia kutukana. Tuachie, si timu yetu.
Ndio.
Tumetoa wenyewe. Kumbe wanasupport upumbavu. Unajua wakati mtu anasupport upumbavu kuna wakati. Kuna wakati sukumeni ili ya mambo yaishe, yani hizi propaganda ziishe. Mpira ushakuwa tayari.
Na bado kuna za dabi zile.
Aya, kuna dabi imepotea kimya. Hii nayo tena hii. Kwa sababu
Simba Day hiyo.
itakiwa toka siku ile kati CAF ile barua imetoa ile wasitishe.
CAF wametoa barua yao. Sasa.
Bana, breaking news bana, na taarifa kwa umma bana, kuanzia sasa tumesitisha kuuza tiketi kwa sababu kuna kadha kadha kadha. Taarifa kamili tutawapa baada ya mechi ya Berkane kumalizika ile ya kwanza.
Mechi.
Hiyo ndio professionals wanavyokwenda namna hiyo. Watu wana stop kwanza. Lakini watu endeleeni kununua tiketi kwa sisi bado. Kwa hiyo wana plan na malengo yao. Na katika mechi sasa, kwamba mtu katika mechi ambayo unajua kwa nini inauma sana Simba Sport. Katika mechi ambazo zina mapato makubwa sana ni mechi za kimataifa.
Ndio.
Na ndio sehemu ambayo wanaitegemea kubwa sana kwenye mapato yao. Ligi haina mapato. Mechi nyingine zinachezwa KMC pale. Zichezwe mechi 100 za KMC labda ndio zakafikia mapato ya niliu. Na hata sifikie je hiyo 100 za KMC ndio akafikia huko in Champions League.
Ya CAF.
Sasa kuna wakati sio labda uwanja labda wanaumia uwanja kwa nini? Wanaumia yale mapato wanayoyakosa kutokana na ukubwa wa uwanja wa Benjamin Mkapa. Watu 60,000 finali ile. Ukipanga vizuri mpangilio wako proper kabisa wewe. Yaani unafunga hata 700 600. Ushafahamu mzuri?
Nishakufahamu.
Ushafahamu mzuri hicho ninachokiumia. Lakini sasa sawa. Wao itakiwa wasitishe kwanza. Alafu baadaye wafanye utaratibu. Sababu ni mashabiki wao, utaratibu wa kuwarudishia watu fedha zao. Au wangepata package wale ambao wanunua tiketi, kuna baadhi wataingia bure, watakwenda kuangalia mechi wapi Amani. Kuna baadhi mtakosa nafasi, mtarudishiwa tiketi zenu.
Tiketi zenu.
Lakini mtu mwambie tena mpaka Simba Day. Atakula wenzake msalaba.
Sawa. Nimejaribu kuwasikiliza maoni ya wanasimba wengi, wanasema kwamba ule uwanja bwana, idadi ni ndogo sana ya mashabiki. Pengine unadhani ni uchache tu pekee wa mashabiki ndio ilipelekea Simba kuwa na ugumu zaidi kucheza mechi kule?
Wala hamna ugumu wote. Ni ukosefu tu wa akili. Football unavyojiandaa na mpinzani wako pia anajiandaa. Kumfunga mtu goli nyingi, hakuna timu inatoka hapa, inatoka. Mimi pia nimecheza. Yaani nimetoka nyumbani au klabuni nikasema nakwenda kufunga goli 8, hakuna.
Ndio. Hakuna.
Kila timu inakwenda kusaka pointi 3. Sasa magoli mengi inatokea kwenye mechi husika. Ushaona nzuri? Kwa sababu wewe wanaume 11 kwa wanaume 11 mmekutana. Wana misuli na mna misuli.
Ndio.
Wana mwalimu mna mwalimu.
Mna mwalimu.
Wanalishwa mnalishwa.
Na nyie mnalisha.
Yaani go go wao wamesimama. Hata ile draft ya cheza anayejua na asiyejua mtapata sare.
Na sitakwambia mchukue mtu anayejua draft, bingwa anayejua, na mimi nicheze naye. Napata sare. Hadi itatokea nitapata kwa sababu si mfumo na kwenda. Ndio football ilivyo.
Ndio. Sahihi.
Kwa sababu wewe unajua unapolalamika kwamba uwanja wa Amani hatuna bahati nao. Hebu niambie, ndio mimi asubuhi niambie watu, hebu niambie mwaka huu Simba hapo Benjamin Mkapa. Lipi ambalo lifanya ambao akasema kwamba Simba ana haki ya kulalamikia na nilio? Ile mimi point ninayoona mimi kwa viongozi ni mapato, it's okay.
Mapato tu.
Mapato ni sawa. Ila sio kwenye pitch kucheza. Ni kawaida tu, hadi kama yale matokeo aliyopata Amani ndio matokeo ambayo amepata huku kwa Mkapa. Kwa sababu kwenye group stage mechi ya kwanza pia Simba anacheza group stage pia mechi ya kwanza. 1-0 na Pafos wale. Au umesahau ya Angola.
Nakumbuka ilikuwa Mkapa pia.
Mechi ya pili mpaka zimeongezwa dakika 9 Kibu Denis jioni 2-1 na Waarabu. Ya tatu anakwenda ilikuwa mechi ya pili akafungwa 2. Akarudi hapa ya pili hiyo jioni dakika 90 ndo apata goli la Kibu Denis kichwa. Akaenda kula hapa Algeria akapata goli 1-0. Akarudi tena hapa na nani hawa Constantine. Akapita akashinda 2-0.
2-2.
Na Al Masry 2-0. Sasa ukadharau goli moja la Zanzibar ukasema kwamba uwanja hautupendi. Hapana. Tuache hizi imani za potofu. Washavuka wenzetu huko.
Na wenyewe wanasema kwamba kuna siasa eti za mpira zimeingia hapo.
Yaani tuache imani potofu. Ndio maana leo Al Ahly kocha wao kapa ubingwa mara mbili sijui wa CAF Champions League. Kaingia finali sijui ameambia ubingwa sijui mara tatu sio hapa kitu kama hicho. Ameingia finali mara tatu kitu kama hicho sikosei, tatu ama nne. Mbili ama ameingia mara mbili. Mwaka huu amekosa kuingia finali tu, wameachana naye.
Wameachana naye.
Mmoja ameka uwanja huo. Hapana. Watu si wapo kwenye kujenga football.
Ni kweli.
Watu si wapo kujenga nani, kuangalia mipango ya kimpira, sio mipango ya kimaneno maneno ya kimagumashi ya kisiasa. Eti wewe akakose goli hawa, yeye na kipa kampangusa au wale mwenzie yuko ndani ampe, kakosa mwenyewe goli, ukasema mtu eti uwanja utupendi, si wandazimu.
Ricardo, ni kweli kwamba Engineer Hersi Said alikuwa na nafasi ya kuisaidia Simba akiwa kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika kwenye hili sakata?
Sasa ina hausiani kwa chochote hiyo.
Kwamba licha ya kuwa ni mwenyekiti wa vilabu.
Sasa wenzetu wana utaratibu wao, ndio nikwambia wenzetu wakurupuki. Yeye yuko huko mwenyekiti wa vilabu. Sasa kuna wakati uweze kupeleka malalamiko wakati una utaratibu. Mashindano unajua kama mashindano yanapoanzishwa kuna watu ambao special wanasimamia mashindano. Sawa nzuri eh? Na nimekwambia, narudia tena hii kauli. Mchezo wote wa fainali, huo ni mchezo unakuwa katika mikono ya shirikisho.
Ni shirikisho.
Ndio maana mfano hai tu Ulaya wanavyoona huko Champions League final inapigwa wapi sasa hivi? Inapigwa wapi? Inapigwa wapi? Munich au inapigwa Champions League final? Ni wao UEFA ndio wamechagua.
Okay.
Sawa nzuri eh?
Sawa sawa.
UEFA finali ndio wamechagua.
Wamechagua.
Bwana, itapigwa uwanja huu. Kwa nyinyi mnatoka huko mmekwenda kucheza pale. Yaani ni UEFA wao ndio mechi yao. Na mpaka mauzo ticket jua ni wao ndio wanauza sababu ni mechi yao wao.
Ni wao. Yaani short and clear, kila kitu kinaplaniwa na wao.
Yaani sote ni time mshapewa mechi zenu zitoka nyumbani huko, kutoka kwenye makundi kwa mshapewa mechi zenu za humu and away. Mmepata mapato yenu huko. Hii sasa hizi finali ni wao wenyewe UEFA.
Ni mali yao wao. Sawa sawa.
Kwa hata hii finali unaiangalia hapa naiona hii ya shirikisho ya Champions League. Hii ni mali ya CAF. Kwa wao ndio wataangalia kutokana na uwanja wako jinsi ulivyo. Wakiridhika nao uwanja wako wanakwambia sawa. Kama hujaridhika nao watakupangia mwingine ambao wanaona wao utawafaa.
Sawa sawa.
Chunjaba mzuri.
Nimeshakuelewa.
Lakini mechi zenu nyinyi nusu finali, makundi huku kwenu nyinyi.
Finali, makundi. Sawa.
Hii ni finali.
Nini wafanye sasa Simba ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kutafuna mfupa wa Berkane?
Ni kujipanga tu, wajipange kiufundi zaidi. Wasiwachane na propaganda za nje, wajipange kiufundi. Wale jamaa sio wanyonge, ni timu nzuri. Sababu bingwa Morocco na ubingwa wake ametangaza mwezi wa 3 sikosei. Ambao ligi ambayo mpaka leo hii bado inafanyaje? Inachezwa. Ukiangalia Morocco kuna magiant, kuna kina Wydad, Raja Casablanca, kapiga wote nje ndani mpaka uwe bingwa, maana yake umemfunga nje ndani Raja, piga nje ndani na nili Wydad, kuna FAR Rabat wale piga wote wale.
Wydad.
Sio nzuri. Na huko shirikisho pia ukiangalia pia mpaka amefika finali, maana yake mtu hajabahatisha.
Ni kweli.
Ni timu ambayo iko proper na timu ambayo ni nzuri, na mmoja ya wapinzani wagumu katika mpira wa Kiafrika ni Waarabu. Ndio maana ukiangalia mashindano haya ya Champions League mpaka shirikisho, Ukiangalia fainali nyingi, basi mtu ngozi nyeusi na Mwarabu ama Mwarabu kwa Waarabu. Ushanzuri, yani ndio wapinzani ambao wanaongoza kucheza fainali nyingi na ndio wanaongoza kuchukua haya makombe.
Makombe.
Kwa maana yake si mfupa mwepesi, ni mfupa mgumu. Wajipange, wajitoe. First kwanza ni kwenye pitch. Hii ndio jambo la msingi.
Sasa.
Afu mengine yafuate. Wasiwekeze nguvu nje wakasahau ndani. Sababu kuna wakati utawekeza nguvu nje afu itashindikana ile nguvu ya nje. Ndipo unapochanganyikiwa sasa.
Ni kweli.
Chanzo ya kwamba hoho kazi ipo.
Pashakuwa pazito.
Lakini nguvu ukiwekeza ndani maana yake unakuwa una uhakika. Uchobaki unamwachia tu Mungu amalizie ambayo yalobakia.
Ashushe baraka zake tu.
Ila wafahamu kabisa na waheshimu wale, sio wapinzani, wapinzani wagumu. Watu wasiende na matokeo yao Zanzibar huko. Waende kule wakaangalia mpira, wakashabikia timu yao.
Mpira.
Matokeo yote yatakayotokea uwanjani wanatakiwa ya support.
Na wayapokee kwa mikono miwili.
Wayapokee. Umechukua ubingwa furahini. Amkuchukua mfahamu kama mmekutana na mpinzani mgumu, sio mwepesi.
Ngumu. Sawa sawa. Ricardo, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Naam, huyo ni Ricardo Momo, umeweza kumsikia kwa namna ambavyo Haya, sawa.
Sorry, naweza nikatiza.
Naam, huyo ni Ricardo Momo, umeweza kumsikia hapo kwa namna ambavyo amezungumza kule katika mchezo wa kimataifa, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba atashuka pale New Amaan Complex Zanzibar kwenda kuchuana ama kuvaana na RS Berkane kutokea kule Morocco. Kumbuka kwamba tayari Berkane wana faida ya goli 2 la nyumbani kwao. Vipi kwa upande wa mnyama, atafanikiwa kutafuna mfupa wa Berkane katika michuano hii, michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika? Kumbuka kwamba ni fainali ya kipekee, fainali nyingine tena ambayo inakutanisha Tanzania pamoja na Morocco. Mimi sijui mambo yatakuwaje na wala sifahamu mambo yatakwenda kumalizikaje. Nyuma ya kamera ipo hapo Petro Mzigo kupitia PMBet. Maisha ni mepesi sana, maisha ni rahisi sana. Nenda sasa kacheze michezo kasino, www.pmbet.co.tz.